Yaani natamani tuendelee kukaa pamoja, tuenjoy, tufurahi, tucheke. Yaani
Lakini si unajua kama yeye ni mke wa mtu.
hata kama haijalishi, hata kama
Yeah. Umeniteka kwa mapenzi, unanifanya silali. Huo uzuri wako, yani hauna dosari. Na kama ningelikuwa natoa tuzo ya upendo, ningekupa wewe. You are one in billion. Kwako shazama, usijipuna puna moyo wangu kwa nyundo. Nakupenda sana, nakupenda ma. Mimi natamani tufike mbali, mbali mimi na wewe, mbali mimi na wewe. Mimi natamani tufike mbali, mbali mimi na wewe, mbali mimi na wewe. Ah, we kipenda roho, wendo yangu roho. Ah, we kipenda roho, wendo yangu roho. Nimeshindwa ficha siri, umeniweza kweli kweli. Ukiniacha misiemi, hata figo zitafeli. When you call me daddy, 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 tukiwa kwa bed unanipandisha midadi, tauza kiwanja nikupe yote miladi. Oh baby, when you call me daddy, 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 tukiwa kwa bed unanipandisha midadi, tauza kiwanja nikupe yote miladi. Oh baby, mimi natamani tufike mbali.
Babe, babe, za asubuhi mke wangu. Mm? Babe, ina maana umechoka hutaki hata kugeuka kunitazama? Eh? Babe, ngoja. Babe, babe, babe. Wanawake bwana, anataka aende chooni, anawe, anaje anipe mapenzi mazuri. Si kwa nini hawezi kufanya mapenzi kichwa kimechacha vile?
Niambie mama.
safi. Unajua kuna muda mwingine nisitamani hata kurudi nyumbani kwangu.
Kwa nini sasa?
Yaani natamani tuendelee kukaa pamoja, tuenjoy, tufurahi, tucheke. Yaani
Lakini si unajua kama yeye ni mke wa mtu.
hata kama haijalishi, hata kama
Sio hivyo bwana, mimi nipo sana hapa. Tuta enjoy, tutafurahi. Una wasiwasi gani kwani?
unachelewa kuondoka yeye.
Sasa unajua sababu ya mishemishe zangu ndio maana ile naingia na kutoka, lakini usiwaze wewe.
Ah, sawa
Unaona mimi mbona nikija lazima nikucheki. Kwa sababu nakupenda sana.
sawa, ni sawa, unanicheki, lakini wewe mwenyewe unajua kama mimi moyo wangu uko kwako.
Naelewa mwenyewe nakupenda sana. Sema ndio hivyo tu mke wa mtu. Ila kama ukijua nakupenda sana.
Sawa, ila mimi nakumisi muda wote. Natamani tuendelee kukaa muda wote, tukae pamoja muda wote.
Naelewa mpenzi wangu, naelewa.
Na mimi niende basi.
Poa basi. Bye. Bye. Toto. Ndugu. Ah.
Afadhali umekuja. Maana mume wako alikuwa ashaanza kunipiga piga mabusu, anaanza kunishikashika. Afu siku zote unawaigi, leo ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Nataka nikusikie tatizo, nimeshakuona.
Umeniteka kwa mapenzi, unanifanya silali. Huo uzuri wako, yani hauna dosari.
Oh, eh, mbona umechelewa?
Mm.
Ni chooni tu muda wote jamani.
Nenda chooni.
Mpaka nimepitiwa na usingizi tena jamani.
Pole.
Nako nimekataa nisikubusu mpenzi.
Mm.
Na kusogelea nataka nikukisi unanikimbia why?
Nilienda kwanza kujisafisha kidogo afu ngoja ulikuwa umejibana, si unajua tena siwezi.
Sasa ungeniambia kipenzi changu jamani.
Nikaona kwamba utaona kama nakuzingua kama siku zote.
Kwa leo umenipatia. Kwa ina maana umeenda kukiosha. Unajua wanawake bwana. Mke wangu bwana, mara nyingi hupenda kunilisha chakula ambacho kimechacha.
Ah.
Unapenda kunilisha chakula ambacho kisafi ili nijisikie burudani.
Mhm. Ndio.
Unajua nini? Nakupenda sana mke wangu.
Penda zaidi.
Ni vile tu sasa hivi tuna mgeni, lakini mbona hayupo? Yuko wapi shemeji?
Ah, yuko nje.
Kwa wote mlitoka nje?
Mimi nimemkuta. Nilipotoka nimekutana naye nje.
Okay. Ndio vizuri bana, naye ni mtu mzima anaelewa. Huu ni muda wa sisi bibi na bwana.
Oh baby, when you call me daddy, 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 tukiwa kwa bed Midadi tauza kiwanja nikupe yote miladi. Oh baby, mimi natamani tufike mbali.
Shemeji, mbona asubuhi asubuhi umekaa nje hivi? Nini shida?
Amna shemeji, nimetoka chooni nasikia tumbo halipo vizuri, kama nipumzike hapa shemeji.
Ah, okay. Sasa ndo umeshika viatu asubuhi asubuhi?
Shemeji, unajua hivi viatu shemeji nilikuwa nimevifua jana. Kwa hiyo nikawa nimesahau pale mwenyewe kuja chooni, sawa nikaona.
Shemeji, mimi toka nimemjua mke wangu hajawahi kuvifua hivyo viatu. Na avivinunua kila siku naona tu anavifutafuta, anaviweka. Sasa imekuwaje wewe umevifua?
Shemeji, unajua si mshamba wangu, maana hivi viatu hivi nilikuwa sasa ni vichafu. Nikaona bwana jana nivifue nivianike pale juu. Sasa ndio nikawa nimevisahau. Sasa nimeenda chooni nimetoka pale nikaviona kama nivifue jana.
Basi sawa, nenda kapumzike ndani. Mimi sipendi hivi, unajua majirani wakiona wanaweza wakajua tunakunyanyasa. Hata kama tuna chumba kimoja. Lakini unajua kiwango kwamba wewe unatoka si asubuhi asubuhi umekaa hapa nje inakuwa sio picha nzuri. Mtaa wetu tunaujua watu wa Mbeya wana midomo mirefu, mtu anaweza akaongea nikaonekana mimi nimeko na shemeji yangu na kunyanyasa wakati mimi siko hivyo shemeji yangu. Sawa? Umeelewa shemeji? Mimi sipendi watu wapate vya kuongea, kama tumeamua kukusaidia tukusaidie. Wewe unaweza ukawa uko sawa, lakini binadamu mwingine akaona kama sisi tunakunyanyasa. Wao wamelala ndani na mkeo asubuhi asubuhi, wamemtoa mtoto watu yuko nje. Ni kitu ambacho sisi hatuye kukifanya na hatutakiwi kukifanya juu yako. Sawa shemeji yangu? Ukijisikia vibaya tumbo linauma unaniambia. Sawa? Tutamwambia pale rafiki yako juu pale kuna dawa fulani hivi ya kienyeji ya unga unga. Hiyo ukilamba shemeji yangu tumbo limeisha, yani kama hata unaharisha unafanya tumbo kwisha habari. Sawa?